Mwanadada Vera Sidika ameweza kukutana na Tanasha na inaonekana ni kitambo sana hawajaonana kwa mujibu wao wenyewe walivyokuwa wakizungumza kwenye videos ambazo tutakuwekea hapo mbele na utazitazama. Sasa wamekutana kwenye birthday party ya Kevin Nobia ama KO wenyewe wanamuita, sio KO wa South Africa, huyu ni KO wa kutokea huko nchini Kenya, au sio? Inaonekana ni mshikaji wa Vera na vile vile ni mshikaji wa Tanasha. Sasa wamekutana na unajua tena vibe tena watoto wa kike wakikutana, alafu wote wanatokea Kenya, unajua kitu kama hicho. Alafu inaonekana walikuwa wanafahamiana kabla ya wote kupata majina, kwa maana kwamba Tanasha kuwa maarufu sasa hivi, unajua Vera ni maarufu kitambo. Unajua inaonekana walikuwa wanafahamiana way back, ni washikaji. Ile inaonesha pengine ni kwa muda fulani umepita hawajaweza kuonana. Sasa kwanza tazama hizo video wakiwa wanazungumza baada ya kukutana, au sio?
Hey girl.
How are you?
This girl doesn't look pregnant.
You know?
Oh my God.
He's very much there though.
Oh my God.
He's here.
Oh my God. Congratulations. I haven't seen you in such a long time.
Good to see you, boo.
Oh, nice to see you. Mm. Hey girl.
Hey boo. It's been a minute.
It's been a while.
You look so hot as always.
Congratulations.
Thank you so much.
She looks sexy pregnant.
Girl, look who's talking.
I'm next, by the way. I'm next.
Well, umemsikia hapo Tanasha akiwa anazungumza na Vera Sidika, na Vera kwanza amempongeza kuhusu swala la ujauzito, unajua zile na kweli Tanasha kwanza, by the way, mwili wake ni mzuri sana. Inaonyesha, angalia the way ana mimba sasa hivi ya miezi 8, lakini ukiona ni kama ana kitumbo fulani cha mimba miezi 4, unajua mitano minne hivi, yani tumbo lake ni dogo sana alionekani. Pengine ana mwili mzuri ambao umeweza kukubali, that's why hata masuala ya mimba kama akiamua kuficha kweli kweli ingekuwa ni ngumu pengine hata kujua, ingawa katumbo kanaonekana lakini bado nikanaonekana bado kama kachanga, unajua, lakini kiuhalisia ni mimba ambayo sasa hivi tunasema ni ya miezi 8, anaelekea kujifungua hivi karibuni. Sasa amempongeza, lakini mwisho wa siku anasema kwamba mimi I'm next, unajua zile, kwa maana kwamba mimi ndo nitakayefuatia baada ya wewe Tanasha. So Vera naye design tunafahamu ni muda sana amekuwa akiongea swala la ujauzito, so pengine kukutana na Tanasha ambaye ni mshikaji wake itazidi kumboost na kumpa hamasa yeye vile vile kufanya kitu na ndugu yetu Jimmy Chansa all the way kutoka 255 Tanzania, ambaye ndo mpenzi wa Vera Sidika hivi sasa hivi.
Dai se, haya mambo yanafurahisha sana eh? Vera Sidika bibie wa upaja upajani, yaani Vera hana mapaja, ana upaja upajani. Yeah, mimi bwana ni hii sasa, unajua Vera ameonyesha kuwa na hamu sana ya kupata mtoto. Unajua zile kwenye show ya juzi ile juzi kati ambayo tulizungumza hapa, aliulizwa pia issue ya mtoto, akasema pia 10 over 10, akatia nia pia kupata mtoto. Hivi pia sasa hivi amezungumza tena kwamba yeye anafuata baada ya Tanasha. Of course mtoto ni baraka shehe, na kama ndugu yetu Jimmy Chansa amefanya kitu hapo, itakuwa ameitisha sana, na tutaongeza namba ya kuwa tuna watoto wengi kutokea Kenya. Kwa hiyo itakuwa poa sana, na mimi namwombea Vera nia yake ya kupata mtoto ikamilike zaidi. Lakini nimeshangaa kuona, nimezoea kuona mara nyingi mwanamke mwenye mimba miezi 8, miezi 7, wengi wanabaki nyumbani tu, huwezi kuwakuta katika masehemu ya starehe kula bata. Ila kwa Tanasha imekuwa tofauti kidogo, anajiachia bata nini hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ningemshauri apumzike bwana, hivyo
Mtoto kidogo apumzike, au sio? By the way, anasema ni yeye mwenyewe kadri anavyoweza kuhimili na vitu vingine kama hivyo. Unaona kabisa hapa ameweza, wameenda wamepati kwenye hiyo birthday party na nini, na ilikuwa fresh kwa sababu kuna video kama unavyoziona hapo, wanaonekana ni watu ambao wana enjoy, unajua zile wanakula good time bata fulani hivi la Kinyamwezi kwenye birthday party ya huyu jamaa ambaye anaitwa KO, au sio?
kwenye bata tu.
Akajifungua kwenye bata. By the way, kuna video zilikuwa zina trend zamani, I mean sio zina trend, zimeonekana hivi karibuni. Kuna ni story ambazo zimekuwa zinatokea sana, zinawakuta wadada wengi. Unakuta wengine wanajifungua pengine wakiwa njiani, ana drive na nini, uchungu unamshika anajifungua, wengine wanajifungulia kwenye madaladala, kwenye mabasi, kwenye ndege. So imekuwa ni story za kawaida. So unasema sija akajifungulia kwenye party.
Washangaa pigwa ngoma ile kanyaga, alafu amejiachia, amejisahau, anakanyaga ile mbaya. Mambo hayo mzee. Nya, kwenye bata hatari she.
Anyways, by the way nimependa vibe ambalo wako nalo Vera Sidika na Tanasha, kwa sababu naamini ni watoto wa kike lakini wote sasa hivi ni maarufu. Unajua zile Tanasha ni maarufu, Vera ni maarufu kitambo, unajua. So wakikutana kama hivi wanavyoonyeshana upendo na vitu vingine kama hivyo, inakuwa ni kitu ambacho kina make sense zaidi. Vera ni mtu wa bata na umeona hapa ameweza kuhudhuria na mpenzi wake Jimmy Chansa alikuwepo kwenye ile party, isipokuwa Tanasha peke yake ndo akwenda na Diamond, unajua tena, kwa sababu Diamond huwezi kumpeleka ovyo ovyo kwenye party kama hizo, unajua zile.
Yeah, licha tu ya ubize brand yake huwezi ukasema tu anaweza kaenda kwenye party. Ingekuwa labda huyo KO ni mtu ambaye anafahamiana naye sana, ingekuwa rahisi, lakini kama hivyo tena wafahamiani, huwezi kusema tu anaweza kwenda kirahisi rahisi kwenye party kama hizi. So Tanasha ameona aende peke yake, na ndio hivyo amekutana na company ya washikaji zake wa kitambo kama Vera Sidika, lakini kuna Jimmy Chansa vile vile ambaye ni mpenzi wa Vera alikuwepo naye kwenye party hii kubwa kabisa.
Amefanya kweli Jimmy.
Jimmy pengine katisha mzee baba. Inawezekana Jimmy kashatuwakilisha vyema huko. That's why Vera anaonekana yeye ni mtu ambaye anazungumzia sana masuala haya ya ujauzito.
Kidogo ina miezi 2, mwezi mmoja.
So yes, yeah, pengine lolote lile linaweza likatokea hivi karibuni, pengine tukaona kitumbo kwa Vera kimeanza kukua, na Jimmy pengine ndo mtu ambaye anahusika zaidi kwa sababu ndo mpenzi wake wa sasa hivi, au sio? Una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.